Zakayo TV, mambo vipi? Niko hapa moja kwa moja kutokea uwanja wa gereza la Isanga na wenyeji wamepoteza kwa mikwaju ya penalty katika mtanange wa fainali ya Bonanza ambao limeandaliwa katika maadhimisho ya miaka 64 ya jeshi la magereza. Hapa nyuma yangu ni wachezaji wa timu ya vijana wa Suma JKT wakiwa wana furaha kubwa sana baada ya kuibuka na ushindi. Tunazungumza na baadhi ya wachezaji ambao wako hapa na furaha kubwa ambao wanaonyesha hakika mambo ni mengi sana kama unavyoshuhudia, kama anaonyeshwa maji pia. Hao ni wanajeshi, kwa hiyo waniaje kaka?
Sana niambie.
Shwari kabisa.
Fresh.
Una furaha sana. Nini siri ya mafanikio katika mchezo wa leo?
Siri ya mafanikio, wachezaji wapo vizuri, wachezaji hawana shida, wanalipwa vizuri, wanafanya vizuri na kila siku mazoezini.
Tuma salamu kwa vijana wa jeshi la magereza ya Isanga hapa.
Wasichezee JKT. Sisi ni wazuri, ila kama wanajiweza watualike tena, sisi tunakuja.
Hongereni sana.
Asanteni sana.
Sawa sana. Huyo ni mambo vipi kaka?
Kama kawa sana ndugu yangu.
Kama kawaida. Unaitwa nani, uko namba ngapi uwanjani?
Safi, naitwa Josefu.
Josefu. Hongera sana mtanange wa leo. Nini hasa siri ya mafanikio katika mchezo wa leo?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeumaliza mchezo salama. Kingine tulichowazidi wapinzani, mimi naona ni uzoefu ambao tulionao. Kingine tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ila kwa wapinzani na wenyewe walijitahidi sana, ila kwa mchezo ndio hivyo, mpira ni mchezo wa makosa. Wenyewe tumetumia madhaifu yao ndio tumepata ushindi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa timu ya gereza la timu yenu ya Suma JKT.
Tunashukuru sana kwa wapenzi wa watazamaji waliokuja kwenye huu mchezo. Kingine zaidi nawashukuru sana kwa uwepo wenu. Kwa upande wangu mimi na wachezaji wenzangu, hongera pia.
Asante sana. Niko pia na mwingine hapa mchezaji wa timu ya Suma JKT, ni aje na mambo vipi kaka?
Safi kama kawa ndugu yangu.
Sasa naongea sana na mchezo wa leo, umecheza penalty pale?
Hapana, sikucheza.
Hapana, sawa. Basi nataka uambie neno mashabiki wa Suma JKT ambao walikuwa wanafuatilia mtanange huu wa leo baada ya ushindi wa leo.
Sisi tunapambana kila mechi kwetu ni dua, sisi kila game kwetu finali. Na kila bonanza inayokuja sisi kwetu sisi tunachukuaga sisi tu. Hata polisi walitualika tukulibeba sisi tukaenda bai bado tunachukua ni sisi.
Kwa watu
Hakuna sisi kama sisi, hakuna Suma kama Suma. Suma ni namba moja.
kuna Suma, hongereni sana.
Asante sana.
Bana, wana vibe kubwa sana na kama unavyojua vijana wa Suma JKT wana vibe kubwa sana. Na hapa nazungumza na baadhi pia, kuna warembo wako hapa, wao tusikie maoni yao wanasemaje. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari. Unaitwa nani na wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi naitwa Gloria, ni kapteni wa Suma JKT Netball.
Netball, sawa. Timu yenu ya netball mmeshinda goli nyingi sana, lakini pia timu yenu ya football imeshinda. Nini siri ya mafanikio upande wenu?
Ni mazoezi tu na kujipanga vizuri basi.
Mazoezi na kujipanga vizuri. Neno lako kwa mashabiki wa Suma JKT ambao walikuwa wanafuatilia na ambao wanaendelea kuwafuatilia na kuwasupport kila siku kwenye michezo yenu.
Nawapenda sana, waendelee kutusupport, hatujawahi kuangusha na hatutaangusha kamwe.
Shukrani sana. Bana, one love kama alivyosema, lakini siongei peke yake, nitaongea pia na GD. GD, mambo vipi?
Poa, mambo kama
Kama kawa. Wewe ni GD maana yake nini?
goal defense.
Goal defense. Kwa hiyo unalinda usifungwe.
Yeah. Yani nipo kule nyuma kule yani na kule hawajapita kweli, yani nimezuia kweli kweli.
Bana, hongera sana. Mmeshinda netball, mmeshinda football.
Yeah.
Nini hasa ambacho kinawapa nguvu zaidi kufanya vizuri?
Mazoezi tu, yani ukitaka kushinda lazima uwe una mazoezi ya kutosha.
Unadhani mmewazidi wapi timu pinzani ambazo mmeshindana nazo leo mpaka mmeibuka na ushindi?
Kwa upande wa kule football sijaangalia sana, ila kwa upande kule wa netball kule wale timu ile yani hawana mazoezi sana ya kutosha. Kwa hiyo wanatakiwa wafanyishwe mazoezi ili wawe strong kama sisi Suma JKT.
Hongera sana. Lakini pia nitaenda kuzungumza na mmoja wa wachezaji ambao wameweza kupoteza. Kabla ya wachezaji nitazungumza na mwamuzi ambaye leo alikuwa anacheza mchezo hapa, mwamuzi wa kati. Mwamuzi wa kati, ni kukupongeza kwa mchananga ambao umechezesha, lakini pia kwa maamuzi kusomea sheria 17 sio kazi ndogo. Sasa ni nini siri ya
Miguu kati ya
na hapa niko na nahodha wa timu ya vijana wa timu ya gereza la Isanga. Pole na mchezo wa leo mmepoteza. Nini hasa kimewafanya mpoteze mchezo wa leo?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu tumecheza mchezo vizuri, sababu tulipo tumefungwa. Tumeshindwa kulinda goli la mwisho lile tukafungwa kizembe, ndo mpira.
Maneno yako kwa mashabiki wa timu ya gereza la Isanga baada ya kupoteza mchezo huu wa leo.
Naomba tuendelee kutusupport pita. Tunashukuru watu waliojitokeza. Alhamdulillah.
Shukrani sana, nikutakia maandalizi mema michezo ijayo. Naam, na alikuwa ni nahodha wa timu ya gereza la Isanga baada ya kupoteza mchezo huu wa leo. Na zoezi la zawadi linaendelea, tukatazama zoezi la zawadi namna ambavyo zawadi zinatolewa baada ya washindi kupatikana. Mimi ni Doto Zakayo, nyuma ya kamera alikuwepo Winga Kishada, slide na Winga, sio?